Mtu akipakwa matope akiwa kwa ulimwengu, ekalaa anungĩte mpaka yeka yũkwayo mũnungi wa ndaka. Anungi akatembea, akatembukiwa. Akatembea kĩtimba kĩ nza.
Tiwo.
Akatembea nzw'ĩĩ imeisye rasta. Akaya matũ. Kawone. Akanywa tũnusu. Akakua iveti syene. Akakua aũme mene. Nũndũ wa kũvaka ndaka. Nĩ nthĩ. Akamantha na mapasta. Amekia mũvangonĩ. Huyo ni mtu aliyepakwa matope na ulimwengu. Nakuambia kubali kupakwa matope na Yesu.
Yes.
Siku hii tunafanya kazi ya Bwana. Yesu anajua mahitaji yetu vizuri sana. Hawa wote wengi unaona hapa ni wanafunzi, wanalipa karo, na wengine wamekopa pesa ili wakuje kwa mkutano huu.
Yes.
Wamekopa pesa, hata wengine hawajalipa.
Oh, yes.
Walikopa ili wakuje kwa mkutano. Wamepakwa matope na waliowakopa.
Yeah.
Lakini nakwambia, huu mkutano ukawe Siloamu yako.
Yeah.
Haleluya. Haleluya. Naomba tulioketi tusimame. Waambie kitu kingine. Haleluya. Shadraki, usihuzunike ukifanya hii kazi. Kuna siku ya kuondolewa matope na Bwana.
Oh, yes.
Usisumbuke ukifanya hii kazi. Kuna siku ya kuondolewa matope na Yesu. Geukia mtu mwambie, kuna siku ya kuondolewa matope na Yesu.
Kuna siku ya kuondolewa matope na Yesu.
Ve mũthenya wa ũvetangiwa ndaka nĩ Yesũ. Andũ aingĩ nũndũ wa ũkĩa kũvakwa ndaka nĩ Yesũ. Kanisa ikianza mradi wa kujenga na kufanya miradi mingine, wanakimbia wana no wĩkala wĩkĩlalinda. Kanisa ikianza mradi kama huu wa kwaya, ũkasya kwaya ĩsu ndĩsaũmĩlĩka, ndina mbesa syananga. Nĩenda ũkwĩa wĩkala wĩkĩlalinda. Kũthĩnĩa wĩa. Kũthĩnĩa wĩa. Ũtethya wa wĩa ũtamba ũsonoka. Haleluya. Kalabaganta lababusia kalabaganta. Danieli akasema, "Mimi sitajinajisi kwa vyakula na vinywaji vya mfalme. Heri nipakwe tope kwa ajili ya Yesu, lakini nisimamie Yesu wangu. Heri nipakwe matope kwa ajili ya Yesu, lakini nisimamie Yesu wangu." Wengine wetu tumetusiwa, tukiambiwa hata hatujui mitandao vile inaelezea. Andũ aingĩ maitũ tumangi tuona na andũ ma rika yitũ, tũliwa tũyĩsona syĩndũ ila siendee katĩ ka mitandao. Maana mtu ukimpata kwa simu, yuko katika Biblia. Ukimpata kwa simu, yuko katika nyimbo za tenzi. Ukimpata kwa simu, yuko katika mahubiri. Wengine wetu hata hatujui kuoperate Instagram. Wengine wetu hatujui kuoperate vitu kama hizo. Lakini heri hiyo upakwe matope kwa kutojua hizo, lakini upate kuona kwa ajili ya huyu Yesu. Amwaitũ angĩ nũndũ wa kũlea ũvakwa ndaka, mathoie simũ sya touch me akũũ.
Iwo.
Meenda kwĩkala ta .com.
Lelele.
Wenda ĩkala ta .com na wĩna myaka 60. Nĩnakomanie ona ũmwe wĩna myaka 60 ekĩte earphone matũ.
Ai.
Ekĩte earphone.
We. We. We.
Nesu nĩ myaka 60. Wethĩa ona aketwa ndetĩka. Nũndũ wenda ũvyananw'a. Kalila yĩkw'o. Ndenda ũvakwa ndaka nĩ Yesũ.
Iwo.
Vĩndũkĩa mũndũ mwĩkũa.
We.
Mwĩe ĩkala myaka yaku.
Ĩkala myaka yaku we.
Ĩkala ta myaka yaku.
Ĩkala ta myaka yaku.
Kuna wamama hata wanakaa online kwa Facebook mpaka saa 8 sya ũtukũ.
Ai.
Na nĩna mũndũ wĩna esũkũũe.
Iwo.
Nũndũ ndenda ĩ.
Tiwa nĩ ĩvinda.
Ndiwo. Yelele.
Wapendwa, heri wakati ukuache, lakini ukae katika wakati wa Yesu.
Hey. We. We. Ai.
Yeah. Heri wakati ukuache, ndugu yangu, lakini ukae kwa wakati wa Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu kwa neema yako. Inukia mwando umeona kama kutiwa nĩ ĩvinda ya nthĩ, lakini ũyendany'a na ĩvinda ya Yesu. Wakati wa Yesu ndio bora. Wakati wa Yesu ukikuambia ukule chakula kisicho na mafuta, kama hauna pesa ya kununua, kula hivyo. Ĩvinda ya Yesu yakwĩa ya mũkate ũte mũvake, ya ũilyĩ ũu, nĩ kenda wone ũsumbĩ wa ĩtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa Yesu ukikuambia watu wa bodaboda, ubebe hata moto mmoja kwa siku, usijisumbue kwenda kuchukua mitishamba ili ubebe siku yote. Siku moja utateseka, ukathũkũma syonthe ũtwaĩte, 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 ũtwaĩte. Kũu nĩ kwova kĩwanda kĩla mbingĩ, ona ũkakita kũinga mũtondonĩ vau. Haleluya.
Amen.
Ninahubiria mtu. Naomba nisikie kelele ya Yesu Kristo. Watu ambao wanasikia habari ya Kristo. Shantarabamenta. Shangilia Yesu sana. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa ngubaki wandaka, kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa iwete zutembea, kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa iwete zutembea, kababa. Kababa kusongea Yesu, kababa. Kababa kusongea Yesu, kababa. Kababa no ni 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 Yesu, kababa. Kababa uma wida ida, kababa uma. Kababa uma wida ida, kababa uma. Kababa uma wida ida, kababa uma. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kena wau kekeja beba, kena ina wau. Kena ina wau kekeja beba, kena ina wau. Kena ina wau kekeja Yesu, kena ina wau. Kena ina wau kekeja beba, kena ina wau. Kena ina kekeja beba, kena ina wau. Kena ina wau kekeja Yesu, kena ina wau. Kitamba ndokereja Yesu, kitamba na wau. Kena ina wau kekeja Yesu, kena ina wau. Kena ina wau kekeja beba, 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 kena ina wau. Kababa no ni Yesu, kababa. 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 Kababa iweze zote kababa. Kababa no ni Yesu, kababa. Kababa unaidea Yesu, kababa. Kababa kusongea Yesu, kababa. Kababa, Haleluya! Wengine wananuka tu matope, lakini maana kuna mahali panaitwa Siloamu. Tuko na uhakika ya kwamba siku zijazo tutakuwa tunanukia manukato, tutanukia manukato, tutanukia manukato, tutanuka manukato, manukato.
Nene na Dogiana.
Salimia huyo manukato aliyo karibu na wewe,
Shombe.
mwambie utanuka manukato,
Isimu.
utameremeta, utameremeta. Abudu Bwana kwa dakika 5.
Oh, Jesus.
Ambia Bwana ni asante usiku wa leo.
Yesu.
Ambia Bwana ni asante. Shukuru Bwana. Mwambie kuondolea matope, mwambie kufungua macho. Umeteseka vya kutosha, hata unadharauliwa na majirani, watoto wako wanasoma kwa shida, madharau imekuwa mingi, unadharauliwa hata na watu wasiookoka. Ambia Bwana akufungua macho, ya mwambie akuonyeshe, mwambie Bwana akuonyeshe mto wako.
Nisi ukwata. Nikuyo. Ukwata nini ngakwata.
Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, tuelekeze kwa mto wetu.
Ukwata.
Siloamu yetu Bwana, Siloamu yetu iko wapi Bwana?
Nuziwa.
Siloamu yetu iko wapi?
Mauta.
Siloamu ya vijana wa Ngulune iko wapi Bwana? Siloamu ya wazee, Siloamu ya wachungaji iko wapi Bwana? Siloamu iko wapi? Siloamu ya wamama iko wapi Bwana? Bwana, elekeza moto Siloamu, elekeza moto Siloamu. Kuna mwanabiashara, biashara yake haina mwangaza, mfungue macho, mfungue macho na ukamwelekeze katika Siloamu, Siloamu yake, Siloamu yake, Siloamu yake, Siloamu, Siloamu ya Bwana iko hapa kwa ibada. Siloamu ya Bwana iko hapa. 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 Vijana, Siloamu ya Bwana iko hapa. Siloamu ya Bwana, hakuna mahali pengine. Hii ndiyo Siloamu ya Bwana. Shanda baba baba baba. Likanda babosi ya dada. Lipakatala babosa kata. Lipeketelia. Siloamu ya Bwana, Siloamu yako Bwana imejaa Macho ya watu, watu wako walioingia kwa ibada, macho yao ikafunguliwe. Wale ambao hawana mbele wala nyuma, macho yao ikafunguliwe, macho yao ikafunguliwe. Mama asiye na mbele wala nyuma, macho yake ikafunguliwe. Mzee ambaye hajui atafanya nini, macho yake ikafunguliwe. Kalabaganta, mchungaji ambaye hajui atafanya nini, macho yake ikafunguliwe. Kijana ambaye hajui atafanya nini, macho yake ikafunguliwe. Macho ya boma ikafunguke, macho ya wanabiashara ikafunguke, macho ya wasomi, macho ya wasomi ikafunguke, macho ya wanabiashara ikafunguke katika jina la Yesu. Yesu, fungua macho, fungua macho ya watu, fungua macho ya watu, wakapone magonjwa, wakapone sukari, wakapone sukari. Fungua macho, madeni yakaishe, madeni yakaishe. Fungua macho ya wamama wakapone, wengine wako na kansa ikaondoke kwa miili yao kwa jina la Yesu. Hata walio manyumbani wanaosikia sauti hii wakapate kufunguliwa. Fungua watu wako Bwana, fungua watu wako Bwana. Sifa zikakurudia zote, sifa zikakurudia zote. Mweyutayo ni wako Bwana. Fungua wapendwa, fungua, fungua, fungua. Achilia neema yako, achilia neema yako, achilia neema. Ondoa aibu Bwana, ondoa aibu, ondoa aibu, ondoa aibu. Aibu ikaondoke, aibu ikaondoke. Kazi ya shetani ikaishe, kazi ya adui ikaishe, kazi ya adui ikaishe, kazi ya adui ikaishe kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya adui ikaishe. Shetani na kazi zako tunakuhamisha katika mji huu. Shetani na kazi yako tunakuhamisha usiku wa leo. Ama sasa, ama sasa, toka kwa maisha ya vijana, toka kwa maisha ya wamama, ondoka kwa maisha ya wazee, ondoka kwa maisha ya wazee, ondoka kwa wanabiashara, ondoka kwa wanaosoma, ondoka na uchukue virago osamio yaku noithi pale pa Yesu. Yesu sasa ndiye mfalme. Yesu ndiye mfalme wa hapa. Yesu ndiye mfalme wa hapa. Yesu shambulia, Yesu shambulia kila roho. Yesu shambulia kila roho, shambulia kila roho. Roho wa mihadarati akachomeke na moto. Roho wa pombe akachomeke na moto. Roho wa mitishamba akachomeke na moto. Roho ya watoto kuacha masomo akachomeke kwa moto. Roho ya ufisadi ikachomeke. Roho ya uongo ikachomeke. Roho ya mipango ya kando ikaishe. Roho ya mipango ya kando ikasambaratike. Mwanaume aliyeacha kwake akarudi usiku wa leo, aliyeacha kwake ninamwita akarudi kwake. Baba uliyeacha watoto, rudi kwako. Yesu anakuita. Watoto wako wanateseka, rudi kwa mke wako, rudia watoto wako. Watoto wanalia, mama rudia mzee, mzee wako, rudi kwa mzee. Yesu anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Umeacha shamba ukaenda wapi? Rudi Adamu wa Nduluni, rudi kwa shamba yako. Adamu wa Nduluni, rudi kwa shamba yako. Wale walioshikwa mateka wakafunguliwe, walioshikwa mateka wakafunguliwe, wakawekwe huru, wakafunguliwe, wakawekwe huru, wakawekwe huru, wakawekwe huru, wakawekwe huru. Tabasamu ikaje, furaha ikaingia kwa boma. Abudu Bwana usiku wa leo. This place will never be the same again. This place must be transformed by Jesus. The power of Jesus is here. Nguvu za Bwana ziko hapa. Nyenyekea kwa Bwana na macho yako yatafunguliwa. Vijana wengi wamedanganywa au mengi ni makengi we. Vijana wengi wamedanganywa na mama, wamedanganywa na waganga.
Wakaingiliwa aibu, aibu ikaingia kwa boma, wakanyang'anywa mali. Yesu, fungua moto, fungua moto, fungua moto, fungua moto wa ndolone, fungua moto wa ndolone, fungua ibada za kweli, deni zikaishe, waliofungwa na deni, deni zikawafungue, waliofungwa na deni zikaishe, waliofungwa na deni zikaishe. Consume every spirit, my Father. Nyakadabagantalababoseketeria. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, wewe ni mto moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulambao, wewe ni moto ulambao. Lamba kila roho, roho iliyojificha ikapata kupiga duru na ikaondoke. Roho iliyojificha ikapigwa na nguvu zako, roho iliyojificha ikapigwa na nguvu zako, roho iliyojificha ikasabaratike, roho iliyojificha ikapigwa na nguvu za Yesu, roho iliyojificha, roho ya kutumwa ama kujituma inachoma mishale mahali ulipojificha. Roho ya Bwana, roho ya uchawi mahali umejificha, ninakushambulia, ninakushambulia, ninakuvamia na nguvu za Bwana, ninakushambulia. Nguvu za Bwana ziko hapa, ninatuma nguvu za Bwana zikasambaratisha kila majengo yote, kila migole, kila chote, kila pando asilolipanda Bwana likang'olewe, kila pando asilolipanda Bwana likang'olewe, kila pando asilolipanda likang'olewe, kila pando asilolipanda Bwana likang'olewe usiku wa leo, likang'olewe kila pando, kila pando ambalo Bwana sio yeye amepanda likang'olewa na Yesu, likang'olewa na Yesu. Pando ya pombe ikang'olewa na Yesu. Pando la watoto kuacha masomo ikang'olewa na Yesu. Pando ya wazee kuacha boma zao ikang'olewa na Yesu. Pando ya wanabiashara kutumia miti shamba ikang'olewa na Yesu. Pando ya makanisa kuuza maji na kuuza chumvi na kifagio ikang'olewa na Yesu. Pando ya deni ikang'olewa na Yesu. Pando ya kuuma na mgongo, pando ya kuuma na misuli ikang'olewa na Yesu. Pando ambalo linakunyang'anya wapendwa likang'olewe, likang'olewe. Yesu kwa kila pando. Nguvu za Bwana ziko hapa. Nguvu za Bwana zikafanye kazi. Nguvu za Bwana zikafanye kazi. Kila roho ambayo iko ndani ya umbwa ili itese watu, kila mfano wote wa roho, hata kama ako ndani ya umbwa ili anyanyase watu, usiku wa leo tunafukuza kila roho hapa, tunafukuza kila mchawi, kila nguvu zote za uganga, kinachomaliza makanisa, kinachokula makanisa, kinachokataa ibada za kweli, tunakikataa usiku wa leo. Natangaza nuru, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana. Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Masia, pokea sifa na ibada. Wewe ni Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana.
Inua mikono yako, abudu Bwana. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu. Kama wale ambao tuko mbele, kama wewe ni sehemu ya mkutano huu, tukaribia huku. Chukua hatua ya imani. Oh my God. Kama unasikia sauti ya watumishi ya Bwana, kama utachukua hatua ya imani, ukakaribia, tuombe pamoja na wewe. Yesu amekuwa mwangaza wako. Shika mtu mkono na uchukue hatua. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu Kama wale ambao tuko mbali, naomba tu hatua ya imani. Kama unajua wewe ni sehemu tu ya mkutano, kwa heshima za Bwana, make a step of faith and move forward. Naomba ukaribia ili tupate kuomba pamoja na wewe.
Kulio thenge nĩkenda tukavoye pamwe.
Huu ni mkutano wa Kristo. Watoto ambao tuko pale, huu mkutano ni wa vijana na watoto wadogo. Maandiko masya kaisya na nini suke kwakwa nũndũ ũsumbĩ wa ĩtu nĩ woo. Ufalme wa Mungu ni wa watoto wadogo. Yeyote ambaye anasikia sauti ya Bwana, naomba tu kwa heshima za Bwana tukaribie hapa. Wale ambao tuko kule katika vibanda, uache tu mwenye biashara. Wale wengine tunaweza kuja. Mwenye biashara tutaomba ukiwa pale, katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mko kule mbali, ni imani yako itakuleta hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anapenda watu wa Nduluni. Ambia mwenzako hautabaki kuwa vile tena. Yesu Kristo ameleta mkombozi katika maeneo haya Nduluni. Yesu Kristo ameleta neema. Nduluni kutainuka vijana wahubiri. Hii neema ikaanguke kwa vijana wa Nduluni wakahubiri neno. Vijana wa Nduluni hawatakuwa chombo cha kubeba dhambi, watakuwa chombo cha kubeba habari njema. Hii neema iende kwa vijana wa Nduluni wakahubiri neno la Bwana, wakahubiri neno la Bwana bila uoga wowote. Kama wewe ni mzazi na uko hapa na mtoto wako hayuko hapa, hii neema naomba ukaamini kwa ajili ya mtoto wako, akahubiri hata kama yuko shule, akahubiria wanafunzi wale wengine, akakuja akiongea lugha ya mwenye ibada. Wengine wetu hapa tulienda shule tukiwa hatujui kuhubiri, lakini tukafanya ibada shule mpaka Bwana akaweka ibada ndani yetu. Hata yule wako atafanyiwa na Bwana hivyo. Yesu hajachelewa. Kama wewe ni kijana uko kwa huu mkutano, naomba usongee hapa mbele tu kwa heshima za Bwana. Oh, young people. Oh, young people. Mtu yeyote ambaye hajaoa ni kijana. Hata kama umechelewa kuoa, hii mkutano ni ya vijana wenzako. Hata wale ambao tumekuja na wao, naomba tusindikishe vijana wa Nduluni. Ukionea huyu Bwana haya, atakuonea haya mbele ya malaika. Vijana wa Nduluni, nataka kuongea hii. Utahubiri neno kwingine, watu wakombolewe na wafunguliwe. Hii ni ya yule ambaye anaamini. Naomba muinue mikono yenu tuombe pamoja na nyinyi. Kama wewe ni mzazi na kuna kijana na uko nyumbani, inua mikono tu kwa imani kwa ajili ya watoto wako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi kama kijana ninatamani neema ya kufanya kazi yako. Natamani neema ya kuhubiri neno bila woga. Natamani neema ya kuchezea Bwana bila woga. Natamani neema ya kuhubiri. Natamani neema ya kupeleka mistari ya Biblia bila hata woga. Natamani neema ya kuimba kwa kwaya bila woga. Kuanzia usiku wa leo, hiyo neema ikaniangukie. Ambia Bwana, hiyo neema ikaniangukie. Hiyo neema ikaniangukie. Hiyo neema ikaniangukie. Woo! Bwana, bariki hawa vijana wa Nduluni, wape neema tu. Wamezaliwa na wazazi kama sisi, sio ya kwamba tumekamilika. Kama Paulo anajikaza ili tupate kulishika lile ambalo tumeahidiwa na Kristo. Hawa vijana, hii neema ikawaingie. Kile ambacho umepanda ndani yao, yeyote, hata mchawi ambaye ametengenezewa chini ya bahari, asiondoe hiyo mbegu. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, hata kama ni wa kanisa gani, wakahubiri neno la Bwana huko, hata kama hawajaokoka, usiku wa leo Bwana jua utawaokoa kwa jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka, naomba urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Ongeza sauti, sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Najua mimi ni mwenye dhambi, nataka uniokoe, niondolee dhambi, niondolee dhambi. Andika jina langu katika kitabu cha uzima na ukalifute katika kitabu cha mauti. Kuanzia leo sitaki kazi ya shetani. Kuanzia leo sitaki kazi ya adui. Kuanzia leo Yesu niokoe. Kuanzia leo nifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Tupigie Yesu makofi mazuri, vijana wa Bwana. Celebrate Jesus Christ. Celebrate Jesus. Haleluya. Tumwambie Bwana asante.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Haleluya. Tumwambie Bwana ametuokoa. Haleluya. Tumwambie Bwana asante. Tucheze kidogo, tumwambie Bwana ni asante. Tumwambie Bwana asante. Anatupenda, tumwambie Bwana asante. Tumwambie Bwana asante. Ameniokoa, nimwambie Bwana ni asante. Mimi na wewe tuko balozi wa Bwana. Na wewe tuko balozi wa Bwana. Mimi na wewe tuko balozi wa Bwana. Jesus. Celebrate Jesus. Bwana, bariki neno lako. Sifa zote zikurudie kwa kazi njema uliyoifanya. Sifa yoyote isimwendee mtu. Sifa zote zikurudie. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Karibu mtumishi wa Bwana upate kukamilisha kipindi. Jesus.
Piga Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe. Mlo na wakati.
Asifiwe sana.
Ndeto ĩsu nĩ yaku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩthĩa weni.
Nuruni vena me sana. Kaumya. Bwana Yesu
asifiwe sana. Kwa hivyo,
na si kuona andũ ma Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kicha Bwana Yesu asifiwe sana. Kwĩsomwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kikuna ucha beba. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu abariki mtumishi.
Okay, Bwana Yesu kuomba.
Kumalizia.
Yesu asifiwe sana. Na nĩnĩsĩ kana nĩwathimwa nĩ ndeto. Ĩthe nĩwavoya mboya ĩsu yangiwa. Ĩkĩĩa sana. Kubali tu
na kuamini
na kujinisha. Ambia tembea Yesu wĩ nthĩnĩ wakwa. Bwana Yesu asifiwe.